E bwana, kumekuwa kuna maswali watu wanajiuliza, watu wengi sana wananiuliza, engineer, kipi bora kununua gari mpya, I mean gari hizi tunazo import chassis ambazo zinakuwa ni second hand used from Japan, au kununua gari used, kipi ni bora? Sasa mimi nikaona mambo yasiwe mengi, kabla sijampa jibu langu, nikataka nisikize, tuwaulize Watanzania kwanza, kipi bora, ununue gari ambayo imetumika Japan au ununue gari used kwa mtu? Kwa sababu hapa tunaongelea vitu vile vitatu vya msingi. Kwanza, unaponunua gari mikononi mwa mtu, kama ni very good user, unaweza kuwa umebahatika kwamba alikuwa anatunza gari yake, ukaja ukapata gari nzuri zaidi katika bei ya chini zaidi. Lakini pia ukinunua gari used ya mkononi, kuna option unaweza ukapata gari ambayo imetumiwa vibaya zaidi ikawa kwenye condition mbaya zaidi. Lakini pia unaweza mtu mwingine anakuja na hoja kwamba ukinunua gari ambayo imetoka Japani inakuwa ina condition nzuri zaidi kuliko za Bongo, ambayo ni nadharia ambayo ni kweli kwa asilimia kubwa, lakini pia zile gari zinazokuja pia zinakuwa na changamoto yake. Lakini pia unaponunua gari ambayo imetoka Japani moja kwa moja, bei yake inakuwa ni juu kidogo ukilinganisha na gari ambayo unaweza ukaipata mkononi. Sasa kipi bora, usave pesa ununue gari used au ununue gari chassis ambayo utaitumia baada ya muda kidogo? Na kumbuka kitu kimoja ukiwa unajibu hili swali ni kwamba gari ni liability na ni highly depreciating property, kwamba ukishanunua gari leo leo ukaisajili huwezi kuiuza katika bei ambayo umenunulia. Sasa kama ina depreciate, kwa nini mtu asinunue gari used kwa bei ndogo ambayo inaweza kuwa na kwenye condition nzuri akifanya pre-purchase inspection, na kwa nini anunue gari ambayo ni mpya? Yeah, nasikiza maoni yako hapo.